Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu. Hii ni dunia, ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Leo tunawaletea maajabu ambayo ni ya viumbe hivi ambavyo tunaita majini, lakini pia ni malaika ambao walipigwa, kizazi chao kilipigwa laana kipindi hicho Mwenyezi Mungu alivyokuwa akikosana na sheitani, kwa sababu sheitani alipewa mamlaka makubwa, lakini akataka ile mamlaka ambinue Mwenyezi Mungu ayamiliki yeye. Sawa. Lakini kwenye kipindi hichi cha Ramadhani, Ramadhani Karimu, kumbuka kwamba hata hivi viumbe ambavyo vilipigwa laana, lakini sio vote, kwa sababu wapo ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Hawa ni majini. Kuna majini mbalimbali, kuna majini jabali, kuna majini bedui, kuna majini mahaba, kuna majini makata, kuna majini ya aina mbalimbali, kuna marohani masharifu, na kuna majini maimuna, na kuna ashaasha pia. Lakini kadhalika kuna vibwengo, vikinyamkera, kuna majini mengi mengi mno. Sawa. Kwa hiyo katika hivi viumbe pia kaa tambua, watu wengi wana ile kauli wanaosema kwamba kipindi cha Ramadhani kwamba viumbe hivi wanafungiwa. Hapana, hawafungiwi, bali hivi viumbe navyo vinajua Ramadhani, vinatambua Ramadhani, vinatambua Ramadhani. Kwa hiyo navyo pia vinaiheshimu Ramadhani, navyo pia vinafunga, sio kufungwa, bali vinafunga Ramadhani kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu alivyoamrisha viumbe wake. Sisi binadamu tunafunga, na hata majini pia yanafunga, na hata malaika pia wanafunga kutokana na maagizo aliagiza Allah mtukufu wa viumbe vote vilivyokuwa chini ya jua. Sawa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kitu kwamba watu wengi wamekariri kwamba inapofika Ramadhani mashetani wanafungwa, majini wanafungwa. Hapana, majini hayafungwe, bali yanafata amri ya Mwenyezi Mungu. Kipindi cha Ramadhani nayo pia yanatubu dhambi, yanafunga pia, yanafata amri tukufu ya Mwenyezi Mungu, lakini sio kufungwa. Na kingine pia, binadamu wanapotenda madhambi sio kwamba ni shetani ndio anawasukumiza kila jambo. Hapana, binadamu anafanya baya lingine kwa kudhamiria yeye mwenyewe. Binadamu anatenda mabaya kwa yeye mwenyewe. Kuna wakati mwingine anashawishika na shetani, lakini kuna wakati mwingine binadamu anafanya mwenyewe kwamba ili jambo anajua kabisa ni baya na anaenda kulitenda. Baadaye atakwambia shetani amemdanganya. Mengine tusimtupie shetani kwa sababu yeye amepewa madhambi, tukaona kila kitu tumtupie yeye. Hapana, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tubadilike na tutambue kwamba viumbe vyote ni vya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mamlaka yote ya kuhukumu, na pia ndiye mwenye mamlaka ya kusema kwamba ili jambo liwe ama lisiwe. Kul faraku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akisema kuwa na itakuwa. Sawa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, usisahau kusubscribe.